Nipo Yiwu. Nimefika China, nimekaa Guangzhou siku kadhaa, nikaja Yiwu. Mmoja kati ya masoko yanasifiwa kwa bidhaa nyingi hapa China ni Yiwu, na nipo na mwakilishi wa Silent Ocean atatuambia tunapoizungumzia Yiwu tunazungumzia mji gani, mji una sifa gani, lakini Yiwu inatambulika sana kwa vitu gani? Mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kwanza nataka uniambie ukubwa wa Silent Ocean hapa Yiwu.
Ukubwa wa Silent Ocean kwa hapa Yiwu unazidi kuimarika kila siku kwa sababu hakuna kampuni ambayo inasafirisha kwa haraka kama Silent Ocean.
Ndio. Ndio.
Siku 28 mpaka siku 30 mzigo tayari umeshafika Tanzania, na wateja wakifika, hakuna kampuni nyingine ambayo itakupokea, itakutafutia hoteli, itakupeleka masokoni na kutafutia restaurant nzuri ambazo zitakufanya ujisikie upo nyumbani kama Silent Ocean Simba Bahari.
Ndio. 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 Kama Silent Ocean Simba Bahari. Nataka kujua hapa Yiwu, bidhaa gani kubwa Yiwu ambazo kwa mfanyabiashara anaanza biashara wa Tanzania anaweza akapata fursa na akapata faida. Biashara gani, bidhaa gani zinapatikana sana hapa?
Kwa kweli kwa hapa Yiwu kila bidhaa inapatikana. Tukizungumzia ukubwa wa soko la Yiwu, una district 5.
Ndio.
District ya kwanza ina flowers, artificial flowers.
Hiyo tutaenda.
Yes, ina toys, ina decor na accessories zote kwa ajili ya mapambo ya wanawake, pete, cheni zote zinapatikana pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Tukizungumzia district 2 kuna hardware, kuna mabegi ya wanafunzi, handbags za kina mama.
Tunaelekea kwenye Disemba, then Januari shule zinafunguliwa. Hakuna kitu wafanyabiashara tunaferigi ni kuto kwenda na wakati. Sasa hivi ukija Yiwu ukichukua mabegi, maanake Januari unapiga bao.
Kwa hiyo pale hardware utapata, kitchenware utapata, machine zote utapata pale district 2. Kwa hiyo inaendelea mpaka district ya 3. Maanake zile hardware zote zinaendelea pale, utakutana na items tofauti tofauti.
Ndio.
Tukija katika district ya 4 hii ambao tuko hapa ni small commodities, bidhaa mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ambao tupo hapa leo. Nimeona makapeti, nimeona tray za chakula, vitu vya usafi.
Kuna makapeti, yes, kama tulivyoona, yes, vyote utavipata hapa, mchanganyiko mchanganyiko. Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa wafanyabiashara ambao wanaanza biashara, District 4 ni sehemu sahihi kwa sababu watapata kila kitu ndani ya sehemu moja.
Ndio. Naomba mzingatie District 4 unaweza ukapata kila bidhaa unazozihitaji kwa sababu ya nyumbani. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara hii ni fursa kwake.
Fursa kubwa sana.
Na vipi kuhusu swala la bei? Bei zao ni reasonable?
Wafanyabiashara wengi wanahofia kuja Yiwu wakifikiri kwamba huku lazima uwe na quantity kubwa ndio utapata bidhaa. Lakini ukiangalia masupplier kama tulivyopita, vitu vichache mtu unapata, lakini kwa wafanyabiashara katoni moja, katoni mbili, katoni tatu unaweza ukapata.
Nimenunua mimi vitu viwili
Kwa hiyo tunaondoa hofu wafanyabiashara wote wasisite kuja Yiwu, kwani hata quantity ndogo pia watapata na kwenda kwa ajili ya biashara zao.
kabisa. Unaniona hapa naitwa DC Mwijaku. Wengi wanapenda kuniita Mwijaku. Sasa hivi naitwa Mwijaku Salah Said Muhammad. Ni mtoto wa mwisho Mziwanda wa Kansela Salah, mmiliki halali na mwanzilishaji wa kampuni bora ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Call me kipenzi cha Watanzania. Hala.